Hey, what's up Tanzania? My name is Dielo Haruna from Fashion On Agency Model by Nelson Thomas. Location at Makumbusho, jengo la Millennium Towers. Story yangu kama nilivyoeleza mwanzo, mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Haruna. So pia nilibahatika kusoma elimu ya sekondari, nani elimu ya shule ya msingi pale Makabe, nikabahatika kufaulu kwenda sekondari. Pia nilipokuwa sekondari nikajikuta ninapenda kufanya mambo ya modeling. Pindi nipo form 1 nikawa nafanya fashion shows. So kwenda form 1, form 2 nikawa nafanya fashion show, form 3 mpaka form 4 namaliza. Pindi napoingia form 1 kabisa nilijikuta napenda masuala ya fashion. So kuna zile events zikawa zinatokea labda za blue, nikajikuta naanza kufanya fashion, nikajidesign mwenyewe, nikatengeneza nguo kabisa, nikadesign, nikaanza kufanya. Siku ya kwanza fashion show pale shule. Nikaenda form 2 nikawa hivyo hivyo nafanya tena fashion show kwenye event za shule zinazotokea. Form 3 pia nako nikawa nafanya fashion show na event ambazo zinatokea tofauti zenye masuala ya fashion nikawa nafanya. Nikaingia form 4 pia nikawa ndo tegemezi la show ambazo zinatokea zile za fashion show mpaka namaliza. Nilipomaliza shule, pindi nasubiria matokeo, nikaona why nisitafute mwanamitindo ambaye kidogo alioendelea, nimtafute aweze kunifanyia na mimi nitimize malengo yangu au nitimize ndoto zangu. So nikamtafuta Martin Kalinda, nikamfuata, bwana bro, mimi napenda kuwa mtu fulani, napenda kuwa hivi, napenda kuwa hivi. So yeye mwenyewe akaniambia sawa, akaniunganisha na agency ambayo ndio hii mpaka sasa hivi nipo ya na familia yangu inanisupport, especially upande wa mama. Mama ndo ananisupport sana. Pia pale nilipokuwa naanza, maana kuna kipindi fulani nakuwa naenda mazoezini. So mazoezini natoka kutoka Mbezi mpaka Makumbusho ni mbali, panahitaji hela. So sometimes nakuwa sina nauli. Namwambia mama, bwana mama, nimepungukiwa nauli, nataka niende mazoezini nikafanye kitu fulani. So mama ananisupport, ananipa hela. So mama anakuwa ananisupport kunipa labda nauli kwenda na kurudi. So ndio hivyo. Na pia ni kuacha familia tu. Pia kuna marafiki na ndugu zangu pia wananisupport. Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana, ila nitaongea chache. Ya kwanza kabisa, changamoto zipo, unaweza kwenda kufanya show mkakesha kabisa usiku mzima usilipe, yani ile nafanya show then usilipe, maana unajua sasa hivi maisha yenyewe yamebana. Kwa hiyo unakuta mnafanya show watu hapo wengi, so unakuwa mlipwi zaidi ya kupewa nauli tu labda. Alafu pia changamoto ya pili, mfano na rafiki naweza kumwambia bwana, mimi nafanya kitu fulani, nafanya modeling. Anakushangaa kwanza, wewe ukweli wa kufanya modeling utaweza? So anashindwa, yani anakuwa anakukatisha tamaa, ila nitafanyaje? Inabidi niongeze juhudi, nifanye bidii, ila siku moja aje kuamini kwamba nilikuwa namaanisha kitu fulani pindi ambapo namwambia nafanya hii swala zima la models. Pia changamoto ya pili naweza kusema kwenye upande wa kumshawishi mtu tofauti na jinsi yako, yani kwamba unaenda kumwomba mtu anafanya labda mtu ana shopping la duka ni la mavazi, kwenda kumshawishi ili akupe kazi kwa ajili ya kumbrandia nguo zake. So inakuwa changamoto sana kwa yeye mpaka kuamini wewe kwamba unafanya kitu fulani na kweli utaweza. Hiyo ni changamoto ya pili. Na washauri vijana wenye ndoto kama kwangu wazidi, yaani nawashauri kwamba wazidi kufuatilia kwanza na kupenda na kujua kipi wanataka wafanye au kipi ni ndoto zake, yani zipi ndoto zake. So kama akishajua ni hivyo, anahitaji kwamba awe anafuatilia kwenye mitandao especially, au akikosa kabisa mitandao awe anafuatilia wale ma design au ma models. Asikate tamaa kwenda kwamba unashindwa kwenda kumuuliza mtu bana, Mimi napenda kama wewe, yaani napenda labda fashion au napenda kuwa modeling. Nifanye kitu gani, nifanye vipi, nifanye vipi ili na mimi niweze kutimiza ndoto yangu kama wewe. So ni hivyo kwamba usiwe muoga kuja kuuliza mtu, hata kama amekuzidi unamuuliza tu ili uweze kutimiza ndoto zako. Pia namshauri tena kijana kama mimi ambaye unapenda kuwa models, jitahidi kujiweka smart na hata muonekano wako uwe mzuri, ila hata ukienda kumwomba mtu kwamba mimi nafanya modeling, unakuwa na kishawishi kikubwa cha yeye kukubalia kwamba kweli wewe unafanya modeling na unapenda. So hivyo.
Mbona kuna maneno mengi wanasema mamodo wengi wanalinga. Hii neno hii tafsiri kwako inakuwaje?
Wapo wanaolinga, wengine hawalingi, ila ni mtu wewe unavyoenda alafu na jinsi ulivyojiweka sasa. Sio kwamba mtu upo ovyo unaenda kumwambia bwana mtu mimi nafanya modeling, so lazima akulingie. So unahitaji kuwa mtu fulani mwenye muonekano mzuri. Hata ukienda kumwambia mtu unamshawishi kwamba bwana mimi nafanya modeling, naye atakuingiza bwana kweli ndio kweli agency fulani nenda, atakuelekeza kama hivyo. So sidhani kama kuna mtu analinga. Wewe tu unavyoenda, jinsi unavyomuomba na jinsi unavyoenda